E bana, wamekoma, wamekoma.
Wamekoma, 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 wamekoma.
Wamekoma, wamekoma. Ati walizani poa poa, kumbe so poa.
Poa poa, kumbe so poa. Nani vile?
Nani?
Nani unasema nani?
Achana nayo, tuendelee. Bana, mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV? Nikukumbushe kituo cha kupokea abiria wafikao na ndege ni kimoja tu, Julius Kambarage Nyerere International Airport. Terminal 3 kwa wale wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania na Terminal 2 ni kwa wale wanaosafiri hapa hapa mikoani. Nikwambie tu kwamba kuna watu walisubiria abiria kipawa. Haya baba, wamekoma.
Walisubiri abiria kipawa, changa la macho likawapita machoni, imekula kwao.
Wanasema lezi zao hazioni, hawakumuona vizuri.
Wewe umeletewa bajaji na V8, utapanda ipi?
Ah, V8 babu.
Hata kama ni mimi napanda V8. Kwanza ukiingia tu juisi inakuja pale chui inapanda juu.
Au si?
Juisi yake tu 100,000.
Yaani ni kwenda kuchezea upepo.
Ah, AC babu. Na joto lote Dar es Salaam hii. Nachukua zangu V8 babu.
Bana, mimi naitwa Dos Santos Hamis JR Mpemba mwenye majina ya Kibrazil. Niko na Dr. Mohamed Khamis kutoka Simba Sports Club. Huyu ni shabiki kindakindaki, lakini ni mchambuzi, lakini pia ni mfanyabiashara mkubwa hapa mkoani Dar es Salaam. Niko na Michael Sanyo makamera. Kabla sienda kuzungumza na Dr. Mo, nikukumbushe tu kwamba napewa nguvu kubwa sana Simba Fans TV na ABC Emporio. Hawa ni wataalamu wauzaji wa vigae, sinki mbalimbali za chooni, za jikoni, lakini pia taa za aina mbalimbali kutoka makampuni makubwa. Main branch ipo Morocco jijini Dar es Salaam, karibu sana na jengo la Vodacom. Wana matawi yao pia VETA Chang'ombe jijini Dar es Salaam, Posta mtaa wa India pamoja na Kariakoo. Wapigie sasa upate bidhaa kwa bei nafuu. Tunapewa nguvu kubwa tena na Royalty Visa kadi. Kadi yao haina makato mwisho wa mwezi. Unaweza kutumia kadi yao kuweza kufanya manunuzi katika mitandao na sehemu kama vituo vya mafuta. Lakini pia Printer Service Support, watengenezaji na wauzaji wa printers za aina mbalimbali. Wapo Kariakoo, karibu sana na jengo la China Plaza. Wasiliana nao uweze kupeleka kifaa chako ama ukanunue kifaa chako. Watu wa mwisho ni Kabi Bricks Group of Company Limited. Hao bwana ni wauzaji mara ambao wanashughulika na vifaa vya ujenzi. Wapo ndani ya mkoa wa Dodoma pekee. Ukiagiza bidhaa wanakuletea bure kabisa. Mimi nazungumza na Dr. Mohamed Hamis. Simba imeanza vita, imeshusha majeshi na bado ndo kwanza tumeanza. Amjalia mtalia msimu ukianza. Dr. Mo, mambo vipi?
Poa brother, niambie.
Shwari, uko poa kabisa.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu, mji wa moto huu.
Za ndani naomba kuna Ronaldo ametua Msimbazi.
Za Cuba. Cuba.
Za Cuba, wasosoma Cuba hatuelewi.
Tarehe 22 Januari mwaka 1994, mwamba huyu kiungo fundi wa dimba la kati mtawalia alizaliwa katika mji wa Kinshasa, Kongo.
Ndio. Ndio.
Baada ya miaka 16 hiyo ijayo, baada ya miaka 16 kwenye uzao wake alijiunga na timu inaitwa MK NTN ya pale mjini Kinshasa, ligi kuu ya Kongo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amehudumu kwa miaka miwili mpaka 1916 ambapo aliamua kwenda kuitumikia timu iliyopo nchini Nigeria inaitwa Ifeanyi Ubah mwaka 2016-17 kama mchezaji wa kiungo wa chini katika ligi hiyo ya nchini Nigeria.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya kufanya vizuri katika ligi hiyo, jicho likaonwa, akaonwa kwa jicho pevu na viongozi wa babe wa wakati huo wa nchini Kongo, AC Vita.
Ndio. Ndio. Club.
Wakashawishika kumvuta, kumsajili kwenye timu yao ambayo ilikuwa inashiriki CAF Champions League wakati huo mwaka 2017 Julai 1 akasajiliwa kwenda AC Vita Club ya Kongo, ambako aliwezesha timu hiyo kufika robo finali ya CAF Champions League na ikitolewa na Simba kwa bao 2-1 hapa uwanja Benjamin William Mkapa.
Ndio. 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 Ndio.
Baada hapo, baada ya kudumu kwa miaka miwili mpaka 2019 Januari mosi, mchezaji huyo akawashawishi mabingwa wa Morocco wakati huo na timu bora barani Afrika kwa nafasi ya 4 kwa ubora barani Afrika, Raja Casablanca yenye makazi pale Raja Casablanca, mjini Raja Casablanca, inayotumia uwanja Mohamed wa 5 kutoa dola 268,000 kumsajili kiungo huyu fundi wa katikati, kuvunja rekodi ya usajili nchini Kongo na Kuelekea kuwa mchezaji halali wa timu hiyo ya Raja Casablanca ya Morocco.
Ndio. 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 Ndio.
Baada ya kutumikia Raja Casablanca kwa mafanikio makubwa, mchezaji huyo akauzwa kuelekea Al Faheli ya Sudani mwaka 2021.
Ndio.
Kwa mwaka 2021 mwaka 2022 mchezaji huyo aliuzwa Januari kuelekea timu moja ambayo ilikuwa ni wababe wa mabingwa wa nchi ya Sudan, tunasema ni Al Hilal Omdurman ya Sudani mpaka mwaka 2023 ambayo amewezesha timu hiyo kufika robo finali ya CAF Champions League ambayo ilitolewa na Al Ahly ya kule Misri, mechi ya nyumbani kwao ambao walipoteza kwa 3-1.
Ndio. Ndio. Ndio.
Huyu mchezaji anaitwa Fabrice Luamba Ngoma.
Ngoma. Bana, nilikuwa najiuliza ni nani huyu? Unajua nilikuwa sifahamu, nilikuwa nasikiliza madini. Kumbe ni Fabrice Luamba Ngoma. Huyo ni kiungo ambaye inasemekana, sitaki nikumalizia utamu utamu, kuna watu watalia wakati wanatusikiliza hapa. Inasemekana tu kwamba tayari mambo yamekwenda vizuri katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Je, ni kweli? Endelea kuwa nami, karibu nitakupa updates ambazo zinaendelea katika kipindi hichi cha usajili na kwenda kumzungumza top striker ambaye alikotoka watu wameshukuru kwamba do alikuwa anatufunga sana. Unataka kumfahamu nani? Anaitwa Wilson Essomba Onana Leandro. Mambo vipi kaka baba?
Salama, niambie.
Mambo ya mjini hivi sasa ni Onana.
Onana ametangazwa saa 7 kamili na Simba Sports Club kuwa mchezaji halali wa timu hiyo. Awali hapo nilikuwa nishazungumza kuhusiana na ujio wa mchezaji huyu Willy Andreas Essomba Onana mwenye umri wa miaka 23 kutoka kuna timu ya Rayon Sports ya Rwanda akiwa kama MVP, Most Valuable Player wa season ya 23 ya 22 23, akiwa na magoli 16 na assist 10.
Ndio. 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 Ndio.
Amekuwa mchezaji bora sana wa timu ya Rayon Sports pale nchini Rwanda. Jambo pekee ambalo limemshawishi Robertinho Vieira kumrecommend kwenye benchi la ufundi na management kumhitaji huduma yake, akahisi ni mchezaji sahihi kuja kuhudumia Simba Sports Club.
Ndio.
Leo kabla ya kutangazwa, mimi nilipost kwenye page yangu ya official Mohamed_TZ pale Instagram, nikaelezea wasifu na nikaelezea ilikuwa saa 3 kama na nusu kwamba leo asubuhi kwamba leo saa 7 Simba watatangaza mchezaji huyu kama mali yao halali kuelekea msimu ujao, kuelekea pre-season kule Istanbul, Uturuki, kama ambavyo management ya Simba imesema kikosi kinakwenda kuweka kambi bora sana, kambi ambayo itagharimu bilioni 2.8
Za asubuhi. Ndio. Ndio.
za logistic pamoja na hoteli na mahitaji mengine huko Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu bora sana ambao utakuwa ni msimu mzuri kwa Simba Sports Club. Willy Essomba Onana ni mchezaji mzuri sana mwenye asili ya Kameruni, ametoka Kameruni, work foot, work rate, lakini ana urefu wa inchi 6.1 mpaka inchi 6.2 ndio urefu wake. Body physique iko nzuri, anaweza kudribble, anaweza kudumu kwa namba zaidi ya 3. Anacheza kama winga, lakini kiungo mshambuliaji, lakini pia central striker anaweza kahudumu vile vile. Ukiangalia takwimu zake hazidanganyi. Mchezaji ambaye anakofa vitu vingi, anaweza akacheza kama orthodox wing au inverted wing, whatever ambapo mwalimu atakavyoamua kumpanga kulingana na opponent au kulingana na mechi ambayo ni husika siku hiyo.
Ndio.
Ni mchezaji ambaye anakufa vitu vingi ndani ya uwanja. Ukiangalia msimu wa mwaka 2022-23 kapiga pasi 5440, katika pasi 5440 incomplete pass imekuwa 4914.
Ndio. Sahihi hizo.
Hizo sahihi complete pass ambao ni zaidi ya 87% ya pasi zote ambazo ametengeneza msimu uliopita zilikuwa zina ile accurate pass, yani pasi ambazo ni sahihi, complete pass. Kwa hiyo accuracy yake ya pasi ni 10 over 10 na ikishuka sana ni 9 over 10 hapo.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni mzuri, anajua kutengeneza nafasi, anajua kujiposition, ana sanaa ya kufunga, kuzitumia nafasi, lakini pia ni mzuri kwenye set piece, mpira ambayo imekufa, kuna eneo la opponent huwa ni very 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 threatening. Kwa hiyo obvious ni mchezaji ambaye ni kutumainiwa na kosa Simba, na to me ni usajili ambao Simba imelamba dume.
Bana, unasema ni usajili ambao Simba imelamba dume. Kuna clip umeiposti baada ya Simba kumtambulisha huyu mchezaji. Tumeona kwamba akifika katika eneo la kushinda ni mtu ambaye ana akili kweli kweli, anafinya, ana score, lakini pia ana skills. Ball skills ni kubwa kweli kweli. Vitu vile ambavyo anavyo vinakwenda kuongeza nini katika safu ya ushambuliaji? Tuna Jean Otobaleke, tuna Saido Ntibazonkiza, tuna Chama, tuna Musa Piri, tuna John Raphael Bocco, tuna Habibu Haji Kyombo.
Wewe fikiria tu Simba hiyo ambayo umeitaja before kuwepo yeye imemaliza ikiwa na goli 75 kwa msimu.
Ndio.
Imemaliza ndo timu pekee ambayo ina magoli mengi bara Afrika, Ulaya, Asia na dunia nzima.
Ndio.
Simba ndio imeweka rekodi kuwa na magoli mengi kuliko klabu yoyote ile duniani kwa ligi zote maarufu duniani.
Ndio.
Fuatilia. Then unaona imemaliza hivyo kwa msimu huo Simba ndio imekuwa na matop assist kwenye club.
Ndio.
Clatous Chama amekuwa na assist 14. Zena anafuatia Tibazokiza, Saido Ntibazonkiza amekuwa na assist 12.
Ndio.
Unaona jinsi gani ambavyo anakwenda kuadd kitu kwenye eneo la ushambuliaji. Ukija kuangalia takwimu zake kwenye pitch, maeneo ambayo mengi huwa anakanyaga mpira, hii tunazungumzia touching balls au dribbling, ni eneo la katikati ya uwanja kwenda mbele.
Ndio.
Yaani mstari wa katikati, eneo la mpinzani, 1/3 ya uwanja mpinzani ndio ambalo anakanyaga mara nyingi kuliko eneo lingine, manake huwa ni hatari akifika kwenye eneo la mpinzani.
Eneo la mpinzani. Ndio.
Anakuwa ni very dangerous, ni mchezaji ambaye anakufa kitu vingi, anajua kupiga chenga, anaweza kukaa na mpira muda mrefu, anajua kuoverlap, kupandisha mashambulizi, yuko vizuri sana.
Ndio.
Lakini pia kufanya transition to attacking yuko very superb. Akikutana na chemistry ya Clatous Chama, Mwamba Lusaka, Saido Ntibazonkiza au Jimmy Otosi Randi Bareke, hiyo Simba itakuwa moto.
Ndio. Jimmy?
Mtu akipigwa goli 7 au goli 8, Jimmy Otosi, anaitwa Jimmy Mark Otosi Randi Bareke, inafahamika hivyo.
Ngoja kwanza. Nimesikia Haaland hapo.
Ni Haaland Bareke huyo anafahamika. Kwa hiyo hiyo combination ikitokea, akija mtu hapo akapigwa goli 8, usiseme kwamba ameonewa, hapana, ni dozi ya mtu mzima akapewa mtu mdogo.
Bana, cha kumalizia sasa, tayari mmeshafungua kutambulisha wachezaji na mmeshatambulisha mshambuliaji. Watu wamekuwa wakisubiri eneo mama, eneo la kati. Umetoka kutaja wasifu wa Fabrice Ngoma, lakini pia tunahitaji kuweza kumuona msaidizi wa Joash Onyango Acheng pamoja na msaidizi wa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula hivi sasa ni majeruhi kidogo, anasumbuliwa. Unaweza ukatupitisha kidogo katika maeneo hayo matatu mama, ambayo ni Simba tu ambayo inakwenda kufanya marekebisho machache ili iweze kuongeza nguvu katika kikosi chake.
Wow, ukija kuangalia saizi tumefanikisha usajili wa Chefondo Malunde. Chefondo Malunde ni defensive midfielder, ni central back ambaye pia ana uwezo kucheza kama defensive midfielder.
Ni nani huyu?
Ni mchezaji kutoka Coton Sports ya nchini Kameruni.
Kameruni.
Ni mchezaji ambaye amepita mikononi mwa Rigobert Song as a father. Ni mchezaji ambaye kabla ya kuwa signed na Simba alitoa Simba amenihitaji, je niende?
Ndio. Ndio.
Akamwambia nenda, Simba ni timu kubwa, kwa kwenda kule kunaweza ukapata platform nyingine kubwa na changamoto nyingine, nenda.
Ndio.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepewa baraka zote na ambao wamemlea, wamemtunza.
Ndio.
Dola 180,000, dola 180,000 zimetosha kabisa kumsajili huyu central back Chefondo Maroni kutoka Coton Sport na mshahara wa dola 11,500, maana yake ni 11.5, almost kama milioni 24 kwa mwezi.
Kutoka Coton Sport. Sawa na shilingi ngapi?
Kwa hiyo Chefondo Maroni yuko on the way to Dar es Salaam na anaingia leo saa 2 usiku.
Ndio. Ndio. Unatuchimbia za ndani sasa.
Fabrice yupo tayari ashafika Onana wote hapo, lakini pia kuna swala zima la goalkeeping mbadala wa Aishi Manula ambaye atakuwa yuko nje mpaka mwezi wa 9 tarehe 18 ndio ataweza kurejea ndani ya uwanja.
Ndio.
Kuna kipa anaitwa Santos, ametokea timu ya Pilanga nchini Brazil, amekuja ndege moja na Robertinho Vieira, yupo Tanzania, ni goalkeeper ambaye
Santos. Kwa hiyo huyo kaja na mwalimu sasa.
kaja na mwalimu, ni goalkeeper
Mwalimu akasema hapana, niachieni kazi yangu.
huyo, ni goalkeeper zaidi ya nyani. Yaani ni goalkeeper timu ambayo tutakutana nao msimu unaokuja kwenye mashindano yote wanatakiwa wao wanamaliza shughuli ndani ya dakika 90, lakini wakisema twende kwenye mikwaju ya penalti anaweza kufuta penalti zote.
Wamekwisha.
Ni goalkeeper anadaka kama nyani, ni mtu ambaye ananusa hatari, ni mtu ambaye anajua mpira huu unakuja katika mita hii, huu mpira huu unaweza akaondoa.
Ndio.
Ni mtu ambaye yuko very superb, anaweza kucheza kama beki, anaweza akafanya build up, kuanzisha mashambulizi, na wakati mwingine huwa timu ikizidiwa yeye anapanda kabisa kufunga.
Ndio.
Mkipata penalty mnamwachia yeye anafunga. Ni goalkeeper ambaye anaweza kaenda akapiga kona na akaja akafunga yeye na akarudi tena kuzuia kudaka.
Acha zako bana.
Huyo ndio kipa ambaye tunamchukua kwenye eneo la goalkeeping kwenda kusaidiana na Ali Salim kwenye eneo la goalkeeper. Kwa hiyo tuko vizuri, tumejipanga na atatangazwa soon kuanzia kesho. Majembe pia anaanza kupachikwa pale kwenye app za Simba, kwenye page mbalimbali za Simba. Kwa hiyo kikubwa ndio hicho. Ulizungumzia masuala ya defensive midfielder.
Ndio.
Defensive tumemsajili Fabrice Ngoma ambaye milioni 485, almost dola 200,000 na kama 25.
Tayari anakwenda kuwa ni mchezaji ambaye anavunja rekodi katika usajili.
Sasa unaona tumetoa milioni 500, sembuse huyo.
Onana.
Kwamba mmeamua mvunje rekodi za majirani zetu kwamba wao walijifanya wana pesa sana.
Sisi tumetoa milioni 500 kwa Onana, sembuse huyo Fabrice. Kwa hiyo in short iko hivyo kwamba tuna wachezaji bora.
Ndio.
Defensive tunasajili defensive wawili na kuna mmoja bosi wangu Trageni ameniambia yupo mahala sitaki kutoa kodi mpaka ikamiliki, anamalizana naye, akimalizana nitakupa za Cuba kabisa.
Ndio. Za ndani hizo.
Kwa hiyo tutakuwa tuna two double pivot wawili wawili, maana yake tuna double pivot ya Mzamiru
Takutafuta mzee. Double pivot. Na Saido.
na Sadio Kanouté, na tuna double pivot ya Fabrice Luamba Ngoma na huyo mwingine X.
Ndio. Na huyo ambaye tunamhifadhi.
Kwa hiyo tunatoa vyuma tunaingiza vyuma.
Ndio.
Tunatoa vyuma tunaingiza. Kwa hiyo game after game rotation itakuwa very superb kwa Simba kulingana na mashindano ambayo anakwenda kuyashiriki. Ni mengi, almost is about mechi karibia 70.